Unajua, unapoingia kazini kufanya kazi ya Mungu, sio wewe unayekuwa ni mjasiri, lakini maombi yanakufanya uwe na ujasiri. Sio kwamba nguvu haipo na uwezo haupo. Nguvu ipo, uwezo upo, lakini kanuni pekee, ipo kanuni moja ya kuweza kuipata, na hiyo kanuni kuu ni kwa njia ya maombi. Ukitaka uishi maisha ambayo sio ya kawaida, ambayo yataweka alama popote ulipo, utajua kwamba hapa anaishi fulani, lazima uwe na malengo makubwa. Na ili uwe na malengo makubwa, lazima uwe na kitu kinachokupa ujasiri. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nini? Yeye anayenitia nguvu. Nguvu ya maombi haiwezi ikaonekana kwa yule ambaye haombi. Ukitaka ujue maombi yanafanya nini, anza kuomba siku ya leo, utajua maombi yanafanya nini katika maisha ya Kristo. Mungu anasema kwamba hatuna vyote, tunavikosa. Tunajitahidi, tunalima matikiti, tunajitahidi, tunafuga ng'ombe, mbuzi zinakufa. Unajua shetani anatutafuta. Tunaenda kwenye semina za ujasiriamali, semina kubwa, hatufanyi kitu chochote, na ujuzi bila kuutumia hauna faida. Wengi tumekaa tuna ujuzi, tumekaa nao, ila kuongea tunaweza kwamba bwana, ile project ukiifanya inakuingizia milioni 50 kwa mwezi. Hizo hesabu za vichwani tunazo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hatuvipati? Kwa nini tunashindwa kuvihamisha kutoka kichwani na kuviweka kwenye structure, physical structures halisi? Biblia inasema kwa sababu hamuombi. Wanasoma siku moja kitabu cha mashauri juu ya uwakili. Mama White anasema shetani alimwona shetani amekaa kikao, yuko na malaika zake. Wakasema sasa tufanye lolote tuwezalo kulifanya, tuhakikishe kwamba tunabana, tunaharibu uchumi wa Waadventista wa Sabato ili wasiweze kuendeleza kazi ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana watu wengi tunafanya vitu havina ufanisi. Mchana wa leo nataka nikwambie tu kitu kimoja, ingia kwenye maombi. Sina haja ya kukuambia mafungu mengi. Yaani mafungu hayawezi yakakuinspire. Ingia kwenye maombi, maombi yatakuinspire. Siwezi nikakusomea mengi kutoka kwenye Biblia kwamba maombi yanakuwaje, fanya nini. Wewe kapige magoti, weka malengo. Mungu, nahitaji nishinde dhambi 1, 2, 3. Udhaifu wa kiroho 1, 2, 3. Ninahitaji niushinde. Baada ya hapo, ingia chumbani, piga magoti, anza kuimba nyimbo za vitabuni, omba, imba nyimbo, omba, imba nyimbo, omba, cha moto utakiona.
Amen.
Na matokeo yake utayaona.